Usiku sasa mimi nimelala mwanangu, najikuta nimelala kwa bi mkubwa ndani. Hey, tena nimelala kwa bi mkubwa kwenye mkeka, hakuna hata godoro, ni kitanda na chaga na mkeka, afu bi mkubwa kalala juu yangu. Tena kajiachia kama baby baby. Mwenyewe muone mtu anapokuwa nje hivi ada 25,000 zetu, lakini bi mkubwa hana hata chombo ndani yani. Mimi nilikosa cha kuongea mwanangu. Mimi naambia kabisa ule bi mkubwa ni mwanga. Ila nimekwambia iwe siri. Usije ukauka panua panua. Mimi nawajua kabisa wanangu. Na wewe unanijua vizuri. Usije ukapanua panua mdomo.
Ah, wewe mwanangu unazingua.
Mimi sina kwambia. Wewe fresh.
Sababu unachokisema wewe hakiwezekani. Mimi nahisi wewe utakuwa jana umeenda kulewa mapombe yako ya kienyeji huko, umelala baa wewe. Alafu unakuja unaniongopea ongopea.
Mwanangu mimi sinywagi pombe na unanijua vizuri. Toka tunakaa wote geto, hujawahi kuniona mimi nakunywa pombe zaidi ya kuvuta sigara. Sasa leo mimi nitaweza kukwambia kitu cha uongo mwanangu? Hapo ndo mwanangu, ndo ndugu yangu, sasa hivi mimi nakukubali hapa geto. Sasa wewe ukianza kunikataa inakuwa sio fair, lakini mimi nakwambia ukweli yani, bi mkubwa ni mwanga. Mwanangu atakukuta mambo. Yatakuta mambo ndio uje kusema DAWZON alichokuwa anaongea alikuwa anamaanisha. Ila mimi ninachokuchana mwanangu, bi mkubwa ni mwanga. Sisi tuendelee kuishi. Tuendelee kupambana na maisha. Lakini siku akikutokea mwanangu utakuja kujua kwamba mimi mwanao nilikuambia.
Mimi bana,
Na utajua kweli mimi mwana wa damu kweli kweli yani. Huko anakwenda huko anakuja kutokea makubwa, wewe tulia.
Mimi sijui bana, mimi naishi tu, unajua tena.
Kwacha uondoke, mimi nashindwa, rudi tena unipe nafasi. Maneno ya dunia sikufanya seme tena unitaki, jua kwako mimi nimefungwa, nieleze vipi nitaishi, penzi lako bahari.
Kilichokuleta?
Eti, naomba nisikilize angalau hata dakika 2 tu.
Sema shida yako.
Naona wameshafanikiwa. Wameshafanikiwa kwenye jambo lao. Mbaya zaidi mimi ndo naumia. Mbaya zaidi mimi ndo nateseka. Leti, why unifanyie hivi? Eh? Mbona umebadilika ghafla? Umesahau yote tuliyopitia. Kwa nini maneno ya watu umeyaweka sana kichwani na kuyapa nafasi kuliko mapenzi niliyokuwa nakupenda mimi? Yaani hujui ni kiasi gani mimi navuumia kwa ajili yako Leti. Eh?
Nasmic, hata uongee nini, hata useme nini, siwezi nikakuelewa kwa kitu chochote kile.
Leti, unataka siku moja usikie nimekufa kwa ajili yako?
Kufa kafa mamangu mzazi, we nani?
Leti, wewe sio mtu wa kuniambia maneno makali kama hayo. Wewe sio mtu wa kuniambia maneno ya kuniumiza kama hivyo Leti. Laiti ungejua ninavyoteseka kila siku kwa ajili yako. Kukaa mbali na wewe inanipa tabu sana. Mimi sijazoea. Mimi nimekuzoea sana mpenzi wangu. Wewe unifanyie hivi.
Kwa hicho nilichokufanyia mimi ndio kimekuumiza sana, si ndio? Ila uchafu ulionifanyia mimi ndio hujaniumiza, si ndio?
Watu wamezusha vitu vya uongo. Jaribu kufikiria, je, Nasmic anaweza kafanya kitendo kama hiki? Usinichukulie maamuzi bila kugundua kama nahusika ama sihusiki.
Naona kama unampigia mbuzi gitaa tu hapa. Sikuelewi kwa chochote. Mnafiki mkubwa yeye. Au ndio umekuja tena kuongea maneno mengine ya kunitangazia ubaya huko, si ndio? Sifa mbaya huko mtaani, si ndio?
Mimi nakupenda. Nakupenda sana, afu mimi siwezi kutamani upotee.
Nishakwambia naomba utoke, sitaki unipigie kelele jamani.
Wewe ni wa kunifukuza mimi kabisa.
Nishakwambia sitaki kukuona, naomba uondoke, naomba utoke.
Hey, sio hivyo. Jaribu ku Kurudisha moyo wako nyuma.
Nimekwambia toka au nikuitie kelele za mwizi hapa, si ndio? Toka Nasmik. Toka. Toka bwana wewe. Toka bwana. Ah, toka. Toka.
Eti, leo unanifukuza?
Mwi, nimekwambia toka. Au nikuitie kelele za mwizi hapa. Ah, toka, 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 toka. Toka, toka. Haya, haya.
Ipo siku tutakuja kugundua kwamba sina hatia kwa hii.
Kwacha uondoke, mimi nashindwa, rudi tena unipe nafasi.
Nimekwambia utoke.
Maneno ya dunia sikufanya seme tena unitaki, jua kwako mimi nimefungwa, nieleze vipi.
Odi odi bi mkubwa. Odi odi.
Karibu.
Shikamoo. Nimekuja tena kama ulivyoniambia saa 11 nimekuja.
Karibu sana mwanangu, asante kwa kuitikia wito.
Asante. Ndio.
Mwanangu, hapa chumba kipo? Chumba hicho hicho hapo.
Hichi hapa. Hichi kile ambacho jamaa walikuwa wamesimama hapo.
Wale wapangaji wenzio.
Mimi nikajua kuna chumba kingine labda kule, nipe chumba cha mwisho kule. Au nacho kimejaa?
Chumba ninachopangisha ni hiki.
Hichi.
Kule kuna mtu na mkewe, hapa ndo kuna vijana wenzio ambao masela.
Hao ndio waona hao. Hizo namba hizo.
Wale wale wako sita, wewe wa saba.
Mbona hujaniambia bi mkubwa? Singeniambia sasa ile kwamba ndio hapa. Yaani nimeenda mpaka nimerudi, nimepoteza muda. Ndio unaniambia chumba ni hichi. Ah, kwa kweli sitoweza. Nilikuwa najua naenda kumiliki chumba. Mimi na vitu vyangu mengi. Nitaweka wapi nikisema nakaa tunakuja kukaa kwenye nyumba watu 6 ni 7. Ah, kwa kweli sitoweza. Kwa hilo hapo kweli sitoweza. Inabidi tu mimi niende nikatafute kwingine.
Haya, sawa. Karibu tena.
Haya bibi, basi jioni njema.
Nawe pia jioni njema.
Haya bibi. Bibi mkubwa ulisemaje tena?
Nimesema chumba kipo hapo 25,000 mwezi, 25,000 hiko hapo.
25,000. Hichi hapa.
Wako wenzako sita, wewe utakuwa wa saba.
Ah, basi bibi mkubwa mimi nimeafiki kabisa. Niingia hapo kwa sababu nimezunguka kutafuta nyumba huko kote nimekosa. Nakuja kukaa.
Unakuja eh?
Nakuja kukaa hapa.
Basi ukija baba, 25,000 kodi, kila siku 1,000.
Vile vitu vyangu vyote nilivyokuwa navyo vile naenda kuuza na kuja hapa na begi langu.
We kauze.
Mapema.
Humu ndani kila kitu kimo.
Ah, nashukuru sana.
Humu ndani kuna kitanda, kuna godoro, kuna TV, kuna feni. Humo we unakuja na nguo zako tu.
Najimwaya mwaya mwenyewe.
Wewe unajimwaya tu.
Ah, basi mimi hapo sina shaka. Nitaenda kuuza vitu vyangu hivyo. Kesho asubuhi niko hapa na begi langu.
Basi sawa.
Ah, nashukuru sana bibi.
Ila ukiamka asubuhi 1,000. Jamaa mwenye nyumba buku.
1,000 tena. Ah, ila hamna shaka, hiyo nitajitahidi.
Buku ya mwenye nyumba
25 kwa mwezi, 1,000 kila siku.
1,000 kila siku.
Ina maana nikiingia kesho nalipa 1,000.
Kesho kutwa wewe ndio utalipa.
Ah, kesho kutwa. Ah, basi hamna shaka. Kama utanivumilia siku sina pia mimi.
Hapo kuvumiliwa hakuna. Yaani ya buku kama tai, aliyevaa suti lazima aweke tai.
Okay, sawa mama. Mimi sina shaka. Nimekubali naingia kwenye chumba hicho, ila wape taarifa mimi kesho asubuhi nakuja hapa na mizigo yangu.
Karibu sana baba.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Inshallah Mungu amenikunia nazi, nimepata nyumba ya kuishi mjini hapa.
Haya, haya.
Haya, asante, na jioni njema, usiku mwema.
Sawa mwanangu. Haya, haya.
Haya.
Waoni? Piga vitu, piga maji, piga maji. Yaani tukitoka hapa ni anki anka.
Mmoja amekuja na mshangao jamaa. Anakunywa maji. Maji yale.
Mshikaji huyu kwani umemsahau mwanangu, hata mapigo zake za ghetto yani.
Kama yupo hayupo.
Mwanangu, unajua. Lakini kama vipi tukandamize, kandamiza maji, kandamiza maji sana. Mambo mengine tunasahau shida zote.
Kunywa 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 basi ziongezwe nyingine.
Sasa wanangu, hivi mimi na pombe wapi?
Vipi mwanangu, ngozi ishakupanda? Ha?
Nini?
Subiri sana. Mimi nimekuja hapa, si ndio? Mimi nimekuja kwa mambo haya.
Mawili.
Starehe kina kazi.
Tupe mchapo, unajua si wana michongo.
Mimi kuna kazi ni mkubwa kanipa kwa mwenye nyumba.
Wetu pale pale Mandichi pale.
Huyo huyo.
Pale magetoni pale.
Bana. Huyo yule mchasi kakuwa mkutana nyumbani yule.
Lete story.
Nyie vijana. Vijana humo ndani.
Mama Shamo.
Marahaba, jambo.
Si jambo mama.
Upo na nani?
Upo mwenyewe.
Ah, umebaki peke yako?
Eh.
Basi shida. Sasa mwanangu Eli,
Ndio.
mimi na jambo. Kuna binti inaelekea sijui hapa mtaani, yule ni mgeni na sio inaelekea ni mgeni.
Ndio.
Kanikela,
Ah. Huyo hakujui huyo.
kaninyambua kuanzia wigi langu mpaka dela langu. Nikasema huyu mwache.
Ndio.
Sasa nataka umfuatilie yule. Nataka umfuatilie kwa sababu nilivyomuona hakai mbali na bombani. Hapa kwa mama Jumbe hapa.
Ah, pale.
Mtaa wa kwa mama Jumbe. Nyumba zile zile mbili hapa.
Eh.
Na wasiwasi kuna nyumba moja hapo hapa anaingia. Leo kavaa track ile, sijui ndo track, sijui ndo jeje ile ya rangi ya orange na blouse nyeusi na hapa ina chata ya orange.
Ndio.
Mnene mnene hivi kakatakata panki hivi. Bado anachota maji. Kwa yule kamfuatilie mpaka kieleweke.
Nimekufuatilia fuatilia. Ndio hivi viwanja vyake hapa. Na lazima ikifika jioni lazima aje kwenye hii pale.
Lakini wewe mwenyewe si unaona yale mapopo sana. Ni hapa yenyewe kawaida. Sikia.
Nasikia mimi nakuwa. Kwa nimfuate. Naongea naye. Yule mpaka ajaye.
Sikia, usipoteze time. Wewe nenda kachatiane naye sasa atakupeshi yenyewe, tunakula nyama mbichi nini zote tuzichanganye fresh. Kwenda kumchangia. Fia mwanangu, yaani ukikuchalewa yani.
Tayari huyo shampanda. Ah, jembe hilo.
Ah, dada mambo vipi?
Fresh nzima?
Mzima?
Yeah.
Kama kawaida.
Kama kawa tulipanda.
Hapa kuna mtu au uko mwenyewe?
Hapana, niko mwenyewe, karibu.
Ah, asante. Ah, nimekuona mtaani siku mbili tatu hizi. Utakuwa umehamia ni?
Yeah, nimetoka huko na Chingwe ndo nimehamia. Nimehamia siku mbili hizi.
Ah, Mtwara hiyo.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa na washikaji pale, nilipokuona nikasema ngoja nikamsalimie bwana tufahamiane. Unajua tena kufahamiana.
Yeah.
Eh, mimi naitwa Heri bwana. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mai.
Mai.
Yeah.
Mai, nimefurahi kufahamu bwana.
Okay, na mimi nimefurahi pia.
Ah, inaonekana hii sehemu imekupendeza zaidi.
Mimi napenda tu hapa ikifika jioni nakuja nakunywa hivi afu naondoka nyumbani.
Ah.
Yeah.
Sasa Mai, mimi Mai kusema kweli nimekuelewa.
Umenielewa mimi tukuelewana, wewe nisema tuna shilingi ngapi mambo sio mengi.
Ah, mambo ya maokoto haya.
Yeah.
Vipi sasa inakuwaje?
Ukitaka short time 30,000, kulala 100,000.
Swala ya kulala tena. Mwenyewe nakaa na ndugu zangu pale. Mimi nataka short time bwana.
Fresh 30,000.
Sasa ni.
Yeah.
Basi sikia. Mimi kwa sasa hivi kuna sehemu naenda.
Mhm.
Natakiwa kuna kazi niwahi. Ila kesho hapa ndani.
Mm.
Utaniachia namba yako hapa. Nitakucheki kesho mida jioni utakuja basi.
Mimi namba simu yangu ipo kule kwa kaunta nimeweka chaji, kwa hiyo utanipa tu namba yako nikuachie.
Sawa sawa. Sasa haina shida. Mimi sikai mbali. Kutoka kwa mama nani pale, mama Kijumbe pale. Ile nyumba ya kwanza, ya pili ile fence nyeusi. Pale ndo napokaa mimi.
Okay.
Ehe, namba?
Basi mwenyewe ndo hiyo.
Simu kubwa nimeacha chaji.
Ah. 7 12.
07.
Njoo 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 njoo. Ulikuwa unakimbia nini?
Nilikuwa
Nimesahau maji ya kunywa.
Sawa nini?
Maji ya kunywa.